Nguvu zako na uweza wako, ukasema mwenyewe ya kwamba unaweza ukatumia chochote kufikisha ujumbe wako na kukamilisha kazi yako. Bwana, ya kwamba jioni ya leo zinaenda kuanguka na ushindi wako unaonekana kwa watu wako, maana wewe ni Mungu. Bwana, pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Piga Yesu makofi mazuri mahali ulipo. Haleluya! Watu wa Mukuru, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Kwa Njenga, Bwana asifiwe. Ya, mi nimeokoka, nampenda Kristo na majina yangu naitwa Pastor Peter Edwin na nimeoa, niko na familia yangu mahali hapa. Naomba mniruhusu tu kwa dakika moja nimkaribishe mke wangu, ndio mjue nimetembea nikiwa full, akaweze kusalimia tu kwa sekunde 30 na itakuwa sawa. Nimeoa, niko na watoto, niko na mke, na huyu Kristo ndiye amefanya tunaweza kusimama siku ya leo tukaonekana mbele za watu. Kwa hivyo niruhusu tu nikamkaribishe aweze kutusalimia.
Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Nafurahia kuwa pamoja nanyi mahali hapa na mko mahali panapostahili. Kwa majina naitwa Wilkisa Edwin, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Huyu mchungaji ndio mume wangu, na mbarikiwe.
Amen. Kwa sababu ya wakati, ambia mwenzako hatukai kwa sababu kuna wasanii wako mahali hapa, nao pia wanataka kuminister. Na naomba muda wako wa dakika kidogo tu niweze kushiriki na wewe neno la Mungu na ujumbe wangu ninaoenda kuzungumzia siku ya leo. Unajua watu wengi, pasta, wanapopeleka mkutano mahali na wanapoenda kuhubiri mahali, huwa wanaona ya kwamba watu wa maeneo pale wako na dhambi na ndio wanastahili kusikia neno la Mungu peke yao. Lakini mimi nimekuja kuhubiria hata wewe tuliokuja na wewe mahali hapa, na sio kwamba watu wa mahali hapa wako na dhambi ama watu wa mahali hapa hawastahili, lakini neno hili linakuja kwa sisi sote. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ujumbe wa leo ambao ni Mungu amenipatia na nataka tujifundishe, ninataka nizungumzie kuhusu hatari ya kuishi bila Mungu, hatari ya kuishi bila Jehova. Na bila kupoteza wakati, nataka tusome maandiko kutoka kwa kitabu cha Luka mlango wa 15 mstari wake wa 11 hadi 20. Sijui msomaji wangu ako wapi. Ninataka tusome kitabu cha Luka mlango wa 15 mstari wa kwanza, mstari wa 11 hadi mstari wa 20. Tusikie neno la Mungu linasema namna gani. Karibu sana mnenaji, msomaji, samahani.
Tutasoma Luka Mtakatifu 15 kuanzia 11. Inasema hivi.
Inasemaje?
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Akasema,
12. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali
inayoniangukia."
Inayoniangukia. Akawagawanyia vitu vyake. Nini, 13 inasema, hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akakusanya vyote,
akasafiri kwenda nchi.
Akasafiri kwenda nchi ya mbali.
Akatapanya.
Akatapanya mali yake huko kwa maisha ya Ya usherati.
usherati.
14 inasema, alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. 15, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
mwenyeji
16 inasema, akawa Akitamani kujishibisha kwa maganda
waliokula nguruwe.
Maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. 17 inasema, alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na Kusaza, na mimi hapa nimekufa kwa njaa.
na kusaza.
18 inasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, nimefanya kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka. Biblia inasema akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
shingoni, Sana. Bwana abariki maandiko.
21.
Wacha tufike pale, mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ninataka kuzungumzia kuhusu hatari ya kuishi bila Mungu. Na hapa neno la Mungu linasema ya kwamba kulikuwepo na mzee mmoja katika kijiji kimoja, labda kinaweza kuwa kilikuwa kijiji kama hichi cha Njenga, na mzee huyu alikuwa na watoto wake wawili. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba mtoto wa mwisho alienda kwa baba yake akamwambia, "Baba, ninaona umri wangu umetosha kumiliki haki yangu, ama nimetosha kumiliki na kuweza kutawala. Kwa hivyo baba, ninaomba ukaweze kunipa haki yangu ili mimi nikaweze kuondoka mahali hapa, maana ninaona ninaweza nikajisimamia peke yangu." Na kwa sababu kwa utamaduni mtoto wa kiume akishakuwa huwa wazazi wanamruhusu aweze kuondoka akaanze maisha yake peke yake. Biblia inasema ya kwamba mtoto akapewa kilichokuwa cha kwake, na akili ya huyu mtoto ikamwonyesha ya kwamba ninaweza nikaishi bila baba yangu kwa sababu umri wangu umetosha mimi kujisimamia. Kama ni mali baba amenipa, na kama ni fedha niko nazo. Kwa hivyo kwa huu umri wangu ninaweza nikaishi bila baba yangu. Mtoto huyu hakujua umuhimu wa baba yake katika maisha yake. Mtoto huyu hakujua umuhimu wa baba yake na hakujua hatari iliyo mbele yake na kama angeishi bila baba yake. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba kijana akaondoka, kijana akaenda nchi ya mbali, asikuwe karibu na baba yake. Hakujua hatari iliyokuwa mahali anaenda kuishi bila baba yake. Nataka nizungumze na mtu mahali hapa ya kwamba kuna hatari kubwa ya wewe kuishi bila baba yako, na kwa sababu sisi tunamtegemea na tunamjua baba mmoja aliyetuumba, na ndio sababu nimekuja kusema ya kwamba kuishi bila Mungu kuna hatari mbele yako. Kuishi bila Mungu utamiliki vitu usivyostahili kumiliki. Kuishi bila Mungu utakaa na watu wasiostahili kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kijana alipoondoka, Biblia inasema ya kwamba alitumia fedha zote, akatumia mali zote. Alikutana huko na akina Jamila, akakutana huko na wengine, wakakula fedha zake. Zilipoisha, alipoangalia baba alikuwa mbali, akakosa fea ya kukaribia babake. Kijana akajiuliza, nitafanya nini? Akasema, wacha nifanye chochote kitakuwepo, maana sina option. Inasema ya kwamba akakutana na mwenyeji mmoja. Yule mwenyeji hakumhurumia, ni kwa sababu hakukuwa baba yake. Mwenyeji kazi aliyompatia ilikuwa kazi ya kuchunga nguruwe. Biblia inasema alipofika mahali pale alikosa chakula, akakosa Kijana akaishi maisha ya aibu, kijana akaishi maisha isiyostahili, akajirudia moyoni mwake.
Amen. Yes.
Praise God.
Amina.
Biblia inasema ya kwamba akajirudia moyoni mwake, akasema, ni watu wangapi wanakula kwetu?
Yes.
Ni watu wangapi wanafaidika kwetu? Lakini mimi ninahangaika. Kijana akapiga hatua ya kurudi nyumbani kwao. Biblia inasema ya kwamba alisema moyoni mwake ya kwamba nitaenda kwa baba yangu, maana aligundua kuishi baba ni taabu, aligundua kuishi bila baba ni shida, aligundua kuishi bila baba ni matatizo. Hivyo ndivyo Wakristo wa leo tunaishi, ya kwamba Mungu akishatubariki tunaona hakuna umuhimu wa Mungu tena maishani mwetu. Tunaona tunaweza ishi kwa sababu tuko na mali. Tunadharau walio chini kwa sababu sisi tunaendesha magari. Tunadharau watu wengine kwa sababu sisi tumeinuliwa. Nataka nikwambia ya kwamba haujui hatari iko mbele yako kwa sababu umemwacha Mungu. Haujui yanayokukuta wewe, maana itafika wakati hautakuwa na option.
Yes.
Watu wengi kazi wanazofanya zisizofaa kwa leo, sio kwamba wanapenda kufanya hizo kazi, lakini mtu anasema badala nikaibe, heri nikause pombe. Mtu anasema badala niibe, heri nikawe malaya. Mtu anasema badala nifanye chochote, sina option, watoto wangu wanataka kukula. Ni mtu ambaye anatembea peke yake, ni mtu ambaye alimuacha wa Mungu. Nisikilizeni watu wa Njenga, mtu aliyemuacha Mungu, chochote anachomiliki hakimstahili yeye, maana ni Mungu peke yake anayepeana mambo na vitu vinavyofaa mtu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi unayofanya isiyo nzuri haikufai wewe. Vitu ulivyo navyo havikufai kwa sababu havijatoka kwa Mungu. Ulimuacha Mungu ukaona unaweza ishi peke yako. Nataka nikwambie ya kwamba kama hatutafanya maamuzi ya kujirudia kwenye mawazo yetu, tukakumbuka ya kwamba bila Mungu hatuwezi, hata tulivyo navyo vitaisha, hata maisha tunayaona mazuri yataisha, maana vitu tusivyovistahili haviwezi vikadumu katika maisha yetu.
Amina.
Kama uliwahi patana na mtu ambaye hakukufaa wewe, hautadumu na yeye.
Amina.
Kama unafanya kazi ambayo haikukufaa wewe, hautadumu nayo.
Amina.
Na huu ndio ukweli, whether you like it or not, huu ndio ukweli ya kwamba tunamhitaji Mungu katika maisha yetu, na pasipo Mungu ndiyo tunaona mambo yanafanyika ya ajabu.
Amina.
Tunapatana na watu kwa macho yetu, tunaona ni watu muhimu na ni watu wazuri ambao tunaweza ishi nao, lakini kwa sababu uliacha Mungu ukafanya maamuzi kwa akili zako, wewe ukaendea yule mtu uliona anafaa, sasa hivi ndio unaishi na yeye kwa shida. Sasa hivi ndio unahangaika na yeye. Sasa hivi ndio unafikiria kumkimbia. Ni kwa sababu uliacha Mungu ukaona unafaa kufanya mambo yako kivyako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo kijana akasema ya kwamba ninaweza nikaishi bila baba yangu na ninaweza nikakaa maisha yangu bila baba. Hakujua umuhimu wa uwepo wa baba katika maisha yake. Mpendwa, kuna umuhimu wa Mungu kukua katika maisha yako.
Amina.
Kama uwepo wa Mungu utakosekana maishani mwetu, wachawi wako tayari kutuangusha.
Amina.
Wanaowinda maisha yetu wako tayari kutuweka chini.
Amen.
Nyakati hizi tunazoishi, wapendwa, ni nyakati za hatari, ni nyakati ambazo mtu hataki kuona mwingine akiendelea, ni nyakati ambazo watu wanataka kuona wengine wakihangaika. Hata unayeishi na yeye kwa plot, usipokuwa na Kufurahia akiona unacheka kwa nyumba yako na mume wako. Hata unayefanya na yeye kazi hawezi kufurahia akiona bosi anakupenda. Wapendwa, tunahitaji Mungu katika maisha yetu. Tunatamani tuishi na Mungu ili tukae katikati ya maadui zetu na tuweze kuwashinda.
Yes.
Watu wengi walipotea, na walipopotea wakamwacha Mungu, hawakukumbuka ya kwamba kuna uwezekano Mungu akanipa nafasi nyingine, na wakaenda wakapotea. Na walipopotea walienda wakakufia kule.
Amen.
Nataka nikwambie maisha unayoishi kama sio maisha mema, nataka ujue ya kwamba ni kwa sababu ulimuacha Mungu. Lakini the Bible says ya kwamba kijana alijirudia moyoni mwake, akasema, hata kama nimekosa, nitarudi kwa baba yangu. Niko hapa kukwambia, hata kama unahisi ulikosa, lazima tuwe na fahamu za kurudia kwa Mungu. Kijana akasema, nitaenda kwa baba yangu. Oh, kumbe baba hakukuwa amemtupa kijana, alikuwa anangoja kijana arudi ili aweze kumpokea. Mungu wako anangoja urudi ili aweze kukupokea wewe. Mungu wako anangoja ujirudie wewe, maana anaona maisha unaishi sio yako, anaona taabu unakula sio yako. Baba yuko hapa siku ya leo mpendwa, anataka ukuje wewe useme, e Mungu wangu, ninajua mimi sifai, lakini wewe ndiye Baba, nimekuja kwako. Mungu anahitaji watu wake wapokee tena.
Amina.
Kwa Njenga, Mungu anahitaji watu wake awapokee tena.
Yes.
Mungu hafurahii na maisha unayoishi, lakini ni Mungu wa neema. Anahitaji wewe uweze kujirudia. Na ndio siku ya leo nimeleta hili neno ili lilete ufahamu kwa akili zako ya kwamba Baba anatuhitaji tena. Kuna uwezekano hata wengine tulikuwa kwenye njia tukaanguka, lakini Mungu anangojea wewe urudi, umwambie Baba, nimekuja, ninakuhitaji wewe. Umwambie Baba, nimekuja, ninatamani nitembee na wewe. Ndugu yangu, dada yangu, usijiangalie vile ulivyo. Wewe njoo tu kwa Mungu. Kijana hakuangalia ana mavazi, kijana hakuangalia ameparara, kijana hakuangalia anatunga, kijana hakuangalia ako na aibu. Alienda hivyo hivyo kwa baba yake, akasema, nitaenda nyumbani. Haijalishi jinsi ulivyo wewe, haijalishi umelewa, haijalishi umekaa aibu, Bwana anakuhitaji. Baba anatamani ujirudie wewe. Njoo jinsi ulivyo. Yesu ako tayari kukutengeneza. Yesu ako tayari kutengeneza nyumba yako. Yesu ako tayari kutengeneza maisha yako. Njoo kwa Bwana. Mahali ulipo sio mahali pako. Maisha unayoishi sio maisha yako. Kuna maisha yako Bwana amekutengenezea.
Amina.
Siku moja nikiwa ninakunywa pombe, tulikuwa tunakutana kundi la watu, tunaingia mahali na mahali tunakunywa, tulikuwa tunahakikisha ya kwamba tumefanya vurugu, kama hatuna pesa ya kutosha ya kulipa pombe, ndio tukipigana tuache bili. Nataka nikuonyeshe mahali nilitoka.
Amen.
Na biashara tulikuwa tunafanya za magendo nyingi, pesa nilikuwa nazo nyingi, lakini ukweli ni kwamba hazikunisaidia.
Yes.
Sikiza hii vizuri. Huenda ikawa utakataa useme mimi niko sawa, lakini kama unafanya kazi isiyompendeza Mungu, hakuna mahali utaenda.
Amina.
It's either ukubali ama kuna vile Mungu atafanya, lazima utakuja kwake.
Amina.
Na sikutishii.
Yes.
Wengine ambao walikataa Mungu tulikuwa nao walikufa kwa ukimwi.
Amina.
Wengine ambao walikataa Mungu tulikuwa nao walienda wakapigana, wakadungwa visu, wakakufa. Lakini baadhi yangu na wengine tuliosema ya kwamba imefika wakati twende kwa Mungu, tunaishi na tuko salama.
Amina. Amen.
Tunaishi na tunaona wema wa Mungu.
Amina.
Kwa hivyo Injili nimekuletea siku ya leo ni injili ambayo mimi mwenyewe niko na experience na nimepitia nikaona Mungu.
Amina.
Kwa hiyo siku ya leo nimekuja kuambia mpendwa ya kwamba maisha ya dhambi haina faida yoyote. Dhambi haitaleta faida yoyote maishani mwako. Dhambi haitakupeleka mahali. Ninaposema dhambi, lazima uangalie wewe ni dhambi gani iko ndani ya moyo wako. Hebu uliza jirani yako, wewe uko sawa kweli?
Wewe uko sawa kweli?
Biblia inasema ya kwamba sisi sote tumetenda dhambi tukapungukiwa na utukufu wa Mungu.
Amina.
Lakini kwa sababu neema ya Mungu imetubeba, ndiyo inatusongesha karibu na Mungu. Tunahitaji Mungu katika maisha yetu. Ndio tukue salama, tunahitaji Mungu wapendwa. Ndio tuweze kuishi maisha mazuri, tunahitaji Mungu. Haleluya.
Amen.
Leo Musa akaangalia wakiwa kwenye safari ya kwenda Kanaani. Mungu alikuwa amewaahidi wana wa Israeli ya kwamba nitawapa nchi ya amani, nchi ya utulivu. Na wakiwa kwenye safari, Musa, Biblia inasema kwamba ile safari ilikuwa ngumu sana kwa Musa kwa sababu ilikuwa safari ya jangwa. Lakini Musa akaangalia akasema ya kwamba nikiwa na Mungu nitafika. Haijalishi unaweza ishi maisha gani, haijalishi unaweza ishi maisha ya jangwa, lakini ukiwa na Mungu mpendwa, utapita. Ukiwa na Mungu Baba utawapika wote wanaosema unaanguka. Musa akaangalia, akaangalia, akaona watu ninaotembea nao ni watu wasiosikia. Akaambia Mungu, Baba, usipoenda nasi hatutatoka mahali hapa. Ninataka hizo fahamu zikukujia leo ya kwamba pasipo Mungu hauwezi kuenda.
Amen.
Hauwezi kuenda. Gari haitakufikisha. Wanawake watakufikisha. Pombe haitakufikisha mahali. Nguvu ulizo nazo hazitakupeleka mahali.
Amina.
Unahitaji Mungu. Musa akaambia Bwana, usipoenda nasi hatutoki mahali hapa. Tunakuhitaji ee Mungu, utembee pamoja nasi. Ndio injili nimeleta kwa Njenga ya kwamba watu wa Njenga mnahitaji Mungu. Unaweza kataa injili ukaona wewe ni mrembo sana, unatosha kuenda peke yako, lakini kumbuka hapa Kware kuna kisa ilifanyika hapa, kuna warembo waliokotwa dumping site wakiwa wamekatwa katwa. Hauwezi kujua unaenda kukutana naye ni mtu aina gani usipokuwa na Mungu. Mpendwa, nataka nikwambie kuna kesi inaweza patikana ukashindwa kutoka ndani. Kuna watu tumeona waliotumia akili zao, wengine wako prison, wengine walifungwa, wengine wakakufa. Kiburi hakikuwapeleka mahali. Kuna Yesu kwa Njenga na Yesu anakupenda. Kijana akili zikamkujia akasema, nitaenda kwa baba. Na siku ya leo sema, wacha iwe siku yangu, ninamhitaji Yesu. Haijalishi ninaishi namna gani, ninamhitaji Yesu. Kijana alisema, haijalishi nilidharau baba yangu, lakini namhitaji baba. Kijana alisema, haijalishi nilitoka namna gani, lakini ninamhitaji baba. Biblia inasema aliporudi kwao, kumbe baba alikuwa anamngoja. Vijana inasema kwamba aliporudi kwao, kumbe baba alikuwa tayari, na baba akamkumbatia, baba akamwambia, mwanangu njoo. Inasema katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba Adamu alipotenda dhambi alimkimbia Mungu, akaenda akajificha, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu hakukuwa tayari kuachilia Adamu. Wewe Mungu hajakuwa tayari kukuachilia. Haijalishi wewe ni mwenye dhambi wa aina gani, e Bwana hayuko tayari kukuachilia. Biblia inasema ya kwamba Adamu alipokimbia, Mungu alimfuata akamwita Adamu, Adamu uko wapi? Ninakwambia siku ya leo, Tu tayari kuanza tena nawe.
Yes.
Naomba kama umesikia sauti, simama kwa miguu yako.
Yes.
Simama, kuja tu hapa mbele.
Yes.
Maana nahisi kukiwa na nguvu za Mungu mahali hapa.
Yes.
Nyanyuka tu pole pole.
Yes.
Anajua shida sio watu kukataa, shida ni watu kuogopa. Wacha kuogopa, dada yangu na ndugu yangu.
Yes.
Fanya, piga hatua, songea hapa.
Yes.
Maana Mungu anaitana.
Yes.
Akauliza Adamu, uko wapi? Siku ya leo Bwana anauliza uko wapi?
Yes.
Ukiwa nyuma yangu njoo mbele yangu.
Yes.
Toka nyuma usonge tu hapa mbele. Kisha anawaua.
Amen.
Hakukuwa nataka injili ihubiriwe, lakini tazama vile Mungu alivyo na upendo.
Yes. Yes.
Hakumchukia Sauli.
Yes.
Alifanya kitu ambacho kilimleta Sauli karibu na yeye.
Yes. Amen.
Na ndio siku ya leo Bwana anataka kufanya jambo litakalokusongesha karibu na yeye.
Yes. Yes.
Usiseme mimi sistahili.
Yes.
Bwana anaenda kufanya jambo ambalo linaenda kukusongesha karibu na yeye.
Yes. Yes.
Kuna makuhani, kuna watumishi wa Mungu wako mahali hapa, wanaenda kukuhudumia jioni ya leo.
Yes.
Naomba waimbaji wakuja huko mbele, songeni tu hapa mbele. Kama unasikia sauti, kuja hapa mbele, usiseme hatukukwambia. Njoo mahali ya wengine wako, hata kama uko mbali unasikia sauti, karibia hapa kwa mkutano, maana Mungu ako karibu kufanya jambo mahali hapa.
Yes.
Inua tu mikono yako, sema: Bwana Yesu, nimekuja mahali hapa ni kwa sababu ninakuhitaji wewe. Unirehemu Yesu, ukutane nami. Unirehemu Bwana, ukutane na maisha yangu. Ninakutaka, ninakutamani, nataka nikujue wewe Bwana, nataka nijue njia zako, nitembee kwenye njia zako katika jina la Yesu. Kama uko pale unasema nataka nimpokee Kristo, kuja mahali huyu ndugu wako. Kama unasema nataka nimpokee Yesu, njoo hapa mahali huyu ndugu hapo. Nataka tuombee watu wokovu. Tukishaomba waombee watu wokovu, tutakuwa tunaombea mahitaji. Kama utakuwa na hitaji, baki mahali pale. Baada ya kuombea watu wokovu, tutakuwa tunaomba juu ya mahitaji, na nina imani ya kwamba Mungu anaenda kukutendea. Pastor, mahali popote ulipo, karibu hapa mbele. Nataka uombe na huyu ndugu, muombee wokovu.